Kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana, kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana. Mtafuteni Bwana, enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Naomba. Mungu wa utukufu na mtakatifu na Bwana na mfalme wa wafalme, Mungu uliye hai, Mungu wa uzima, Mungu wa kweli, tunayekutukuza kwa jina la Yesu Kristo. Maana kanisa ni kusanyiko lako Bwana Yesu, kundi lile ambalo mwenyewe umelinunua kwa damu yako mwenyewe. Maana umesema watu wawili ama watatu wakusanyikapo kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Bwana, umesema utalijenga kanisa lako na malango ya kuzimu halitalishinda. Asante kwa ajili ya watu wako ambao Bwana uliowaita kwa kusudi lako mwenyewe, ambao nami nimesimama kama ulivyosema ya kwamba nitawafanya baadhi yao kuwa makuhani. Nami nimesimama kwa ajili niweze kutekeleza kile ambacho Bwana ulichoniitia kwa ajili ya kazi yako. Mungu kaonekane sasa kwa jina la Yesu Kristo, ili walioko mahali hapa kila mmoja Mungu akapate kusikia haya yanayokwenda kunenwa kwa jina la Yesu, na mimi ulitumie tu kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.
Amen.
Ninaomba tukae. Nafikiri maneno haya tutakwenda kuyasikiliza na uwe, maana furaha ya ibada ni kulisikiliza neno la Mungu. Kama hauna ujasiri, hauna nguvu ya kulisikiliza neno la Mungu, kuyasikiliza mafundisho yafundishwayo, kuyaruhusu masikioni mwako, basi yani huna maana ya wewe kuwepo hapa. Na ndio maana Biblia inasema jikusanyeni, jikusanyeni, jikusanyeni. Sababu ya kujikusanya ili ya kwamba tuweze kuyasikiliza maneno ya Mungu, ili ya kwamba maneno hayo yaweze kutufundisha sisi tuweze kujilinda, tuweze kujihadhari na hasira, au kabla haijazaa hiyo amri. Hapo anapozungumzia haijazaa hiyo amri, maana yake ni kwamba ni ile siku ya Mungu ya kuhukumu ulimwengu, siku ya kuharibu ulimwengu wa waovu, siku ambayo Bwana hasira yake itawaka kama moto, siku ambayo Bwana Mungu wetu, huyu aliyeziumba mbingu na nchi, huyu ambaye leo anatuokoa, huyu ambaye leo anatuponya, huyu ambaye leo anatusamehe, huyu ambaye leo anatufungua vifungo vyetu mbalimbali, huyu ambaye leo tunamtumainia, tunamkimbilia, tunamlilia, tunamhitaji usiku na mchana, wakati wa mateso, wakati wa magumu, wakati wa mabaya, wakati wa hatari. Lakini siku hiyo, haleluya, lakini siku hiyo hatakuwa huyu unayemuomba leo.
Amen.
Lakini siku hiyo hautakuwa ya kwamba atasikiliza kilio chako, ya kwamba siku hiyo hata kuwepo yule ambaye ulimwona ni mwema. Siku hiyo atakuwa katili, siku hiyo hatakuwa na huruma, siku hiyo atakuwa mkali, siku hiyo atatekeleza amri yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bali wakati huu ametuacha sisi tuchukue nafasi tuamue. Ni nafasi ya wewe kuamua, lakini nafasi ya wewe kuamua utaamua pale unapokusanyika.
Utaamua pale ambapo unapojisogeza mbele ya kusanyiko la Mungu ili uyasikilize maneno ya Mungu. Kama usogei kwenye kusanyiko la Mungu, utayasikiliza wapi maneno ya Mungu? Utasikiliza wapi ushauri wake? Utasikiliza wapi hekima yake? Utasikiliza wapi upendo wake? Utasikiliza wapi hukumu zake? Utasikiliza wapi anavyotaka ufanye? Na ndiyo maana wanafunzi huwa wana darasa. Haleluya!
Amen.
Na ndiyo maana wagonjwa wana chumba cha wodi. Hawezi akatibiwa tibiwa tu, wanakusanya mahali fulani. Hawezi akafundishwa fundishwa tu, wanakusanyika mahali fulani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ipo siku ambayo itazaa hiyo amri. Ipo siku haya tunayosikia leo, haya tunayoambiwa leo, haya ambayo tunayaona kama hadithi, haya ambayo tunayaona kama ndoto, kama hayapo, kama ni uongo, kama ni utamu wa masikioni tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ipo siku yatadhihirika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ipo siku yatadhihirika. Ipo siku yatatimizwa. Kwa hiyo Biblia inatufundisha kwamba kabla haijapita siku ile, kama makapi, unajua sio ya kupepeta. Haleluya.
Amen.
Ipo siku ya kufanyaje? Ipo siku ya kupepeta. Kama vile ambavyo siku ambayo mkulima anapovuna mazao yake, anapoyapigapiga, huwa anapepeta ili aweze kuchukua vilivyo bora zaidi na kuenda navyo nyumbani. Na ndivyo ambavyo ipo siku ya kupepeta. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wimbo unasema, pepeteo, pepeteo, pepetelo linakuja, wenye dini bila Yesu watatupwa. Si ndio eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa ipo siku ya pepetelo, ungo wa Bwana kupepeta. Anasema kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana, kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana, mtafuteni Bwana. Sikiliza kanisa, unamtafuta Bwana wapi? Wapi utamtafuta Bwana ili wewe upate kumwona? Na mahali gani utamtafuta ambapo yupo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unamtafuta Bwana katika kusanyiko lake. Unamtafuta Bwana katika maneno yake. Unamtafuta Bwana katika watumishi wake. Unapoenda kwa watumishi wa Mungu, unapokuwa na mtumishi wa Mungu, unapokuwa karibu na mtumishi wa Mungu, unamtafuta Bwana. Unapoingia nyumbani mwa Bwana, unamtafuta Bwana. Unaposoma neno, unamtafuta Bwana. Unapojihudhurisha ibadani, unamtafuta Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo unamtafuta Bwana katika neno lake. Ndio maana kama unaenda kwa mtumishi wa Mungu, unamsikiliza mtumishi wa Mungu, atakuambia maneno ya Bwana. Unapoingia katika kusanyiko ambapo watu wa Mungu wanapokusanyika, unakuja kuyasikia maneno ya Bwana, unamtafuta Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama vile ambavyo unavyotafuta elimu, Unatafuta elimu, huwezi kutafuta elimu bila kuwa na walimu wenye hiyo elimu. Huwezi kutafuta elimu hata hao walimu kama hawana vitabu vilivyokuwa na hiyo elimu, huwezi kuipata elimu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini pia unapojisogeza mbele ya darasa pamoja na wanafunzi wenzio, hapo ndipo unaitafuta elimu, unajiongezea maarifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inasema mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Kwa hiyo wanaomtafuta Bwana ni watu wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni watu gani katika dunia? Ni watu wale ambao wanaolisikia neno la Mungu na kutetemeka. Wanyenyekevu ni watu wale waliotubu. Wanyenyekevu ni watu wale ambao wasiokuwa na jeuri, watu waliokubali kumfuata Bwana, watu waliokubali kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usipokuwa mnyenyekevu, huwezi kumtafuta Bwana. Yaani yako mambo ambayo wakati unapomtafuta Bwana, yako mambo ambayo huna budi kuyaacha. Yako mambo ambayo huna budi kuto kuyafuata. Ni wakati sasa wa kumfuata Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kumwabudu Mungu ni unyenyekevu, vinginevyo huwezi. Maana kila siku itakupasa uwe bize katika mambo ya ulimwengu huu. Lakini mtu wa Mungu ana sehemu inayoitwa kiasi, kwamba sasa inanifaa sasa, hebu niende nimtafute Bwana, hebu nifanye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inatukazia kwamba enyi wanyenyekevu wa dunia. Kwa hiyo watu wanaomwabudu Mungu wanaitwa wanyenyekevu. Ni watu ambao mioyoni mwao wana balance katika maisha haya, wana balance katika mwenendo wao wa kila siku, wana balance namna ambavyo watakavyomgawia Mungu muda, watakavyomgawia Mungu nafasi, kwamba kama akipata nafasi anaitumia hii nafasi hii, lazima niende mahali pale palipokuwa na agano la mimi kukusanyika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukisha kuwepo kwenye hilo agano, maana yake ni kwamba hivi sio hiari tena, bali ni lazima utimize huo wajibu. Haleluya.
Amen.
Anasema ninyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Anasema huenda. Kwa nini Biblia inafundisha huenda? Haleluya.
Amen.
Ni hivi, unaweza ukawa upo kanisani, unaweza ukawa ni mtu ambaye ni mcha Mungu, unaweza ukawa ni mtu unayesema ninaabudu, nimeokoka. Sawa, utakuwa umeokoka, sawa, utakuwa unaenda kanisani, sawa, utakuwa unafanya yale na yale, lakini hujafikia vigezo anavyovitaka Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kinachotakiwa lazima ujae kwenye vigezo anavyovitaka Bwana.
Ndio maana kuna mtu anaanza darasa la kwanza ama chekechea, anafika mpaka darasa la saba hajui kusoma, hajui kuandika, lakini miaka yote yuko wapi? Yuko darasani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Umeelewa?
Amen.
Kwa hiyo kuwepo wewe katika ibada sio ndio? Hapa ni mahali ambapo Mungu anaitafuta tafuta mioyo. Moyo gani unaompendeza? Moyo gani unayemtii? Moyo gani unayemnyenyekea? Ndio maana amesema jikusanyeni, naam jikusanyeni, enyi taifa lisilo na haya. Katika mambo ya Mungu usiwe na haya, katika kutimiza mapenzi ya Mungu usione aibu. Pako mahala watu watakusema vibaya, pako mahala watu watakudhihaki, lakini wewe mtu wa Mungu unapata ujasiri kwa sababu mambo ya Mungu wako unayajua. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Kwa ni kwamba hivi katika dunia hii kumwabudu Mungu lazima uondoe aibu, lazima uondoe aibu. Kama una aibu huwezi kuabudu. Kama una aibu huwezi kukaa kwenye wokovu. Maana wokovu ni maisha ambayo yanakutenganisha na kawaida za wanadamu. Wokovu ni maisha, ni mafundisho ambayo yanakutengeneza na tabia zilizozoeleka kwa wanadamu. Watakapokuona wewe huenendi kama wao, hufanyi kama wao, watakusimanga, watakusema vibaya, lakini kwa sababu hiyo siri kwao imefichwa. Sasa wewe usione aibu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna watu wanaona aibu habari ya kuokoka. Kuna watu wanaona aibu kwenda kusali kwenye makanisa ya waliookoka. Kuna watu wanaona aibu, anateseka. Kuna mahali fulani tulienda kuomba, kumwombea mtu fulani. Tulipokuwa tunamwombea huyo mtu, watu wakatoka mle ndani wakaenda nje. Kule nje, wakati tunaomba pale ndani, yale maombi yanamshughulikia mtu kule nje, maana ana mapepo. Lakini tulipomaliza kuomba akasema, nilitamani sana nije na mimi mniombee, lakini sasa nilikuwa ninajiuliza kwa maana ya kwamba haya mapepo yakitoka nitapata wapi hela? Maana alikuwa ni kahaba, alikuwa na mapepo ya ngono, mapepo yanayomsukuma kufanya uzinifu ili aweze kuonekana anatongozwa na wanaume wengi, akidhani kwamba anapendwa, kumbe ameshafanyika mteja wa majini. Sasa tukamwambia, wewe umeona ubaki na mapepo yako? Haleluya!
Amen.
Kwa maana dhambi izidi kuwa nyingi. Kwa kuna watu wanateseka, kuna watu wanapata shida, kuna watu lakini anasema kwa sababu ndugu zangu, familia, sijui itakuwaje. Kuna mmoja alikuja hapa, alikuwa anateseka kweli kweli na mapepo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watoto wa Hajiri. Lakini huku ametoka aje aombewe, amefika hapa anakataa, anasema mapepo haya nikiombewa wazazi wangu wakijua, wazazi wangu wakifahamu, wazazi wangu watanitenga. Tukamwambia, kati ya wewe na wazazi wako anayeteseka ni nani? Eh? Ni nani anayeteseka? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kama ndio wewe unateseka, mbona wazazi wako hawana msaada? Mbona wazazi wako hawakusaidii kitu? Mbona dini yako haikusaidii chochote? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini? Ni kwamba hivi Hawajakubali toka ndani ya mioyo yao kwamba amtafute Bwana. Ndio maana Biblia inasema hivi, ninyi mlioamini msiutupe ujasiri wenu. Kuokoka ni ujasiri. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, kuokoka ni ujasiri. Kuokoka sio kitu rahisi, kwa sababu unachukua maamuzi vyovyote itakavyokuwa, ndio wokovu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumpa Bwana ibada ni ujasiri. Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema jikusanyeni, naam jikusanyeni taifa lisilo naye. Usiwe na aibu katika mambo ya Mungu wako. Haijalishi ni mbali, ni karibu, haijalishi ni wakati gani, lakini mazingira yako yoyote yale, ukumbuke wewe ni mtu wa ibada. Ukumbuke Mungu ameweka agano nawe. Haleluya. Biblia inasema, Yesu anasema, Baba watafuta watu kama wapate kufanyaje? Amekutafuta wewe ili ufanyaje? Ili umwabudu. Je, unampa ibada? Unampa ibada anavyotaka? Mwambie jirani yako, unampa ibada anavyotaka? Huyu aliyekutafuta. Kiu ya Mungu ili watu wamwabudu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kiu ya Mungu watu wafanyaje? Watu wamwabudu. Watu wampe heshima. Wewe uliyeumbwa unatakiwa sasa kwamba umpe heshima Mungu wako, umwabudu kwa gharama yoyote. Kumwabudu Mungu, yani si niseme nini? Kumwabudu Mungu sio ziada. Yaani kwa maana ya kwamba hivi, angoja ufanye mambo yako yote, sasa muda huu umebakia, ndio sasa nifanyaje? Kumwabudu Mungu, mwambie jirani yako, kumwabudu Mungu sio ziada.
Kumwabudu Mungu sio ziada.
Yaani unampa Mungu cha mwisho. Haleluya.
Amen.
Kumwabudu Mungu sio kumpa cha nini? Cha mwisho. Yeye anasema yeye ni Alfa, ni kwanza yeye.
Omega.
Sasa leo unakuta mtu anamwabudu Mungu, anafanya ibada ziada. Yaani ni kitu cha dharura. Yaani ni kitu ambacho hakina umuhimu. Hivi ngoja nikuulize. Hivi katika vyote katika maisha yako, hivi ni kitu gani muhimu? Mwambie jirani yako, wewe unavyoona ni kitu gani muhimu kwako? Ni kitu kipi cha muhimu? Tuulizane ukweli, ni kitu kipi cha muhimu? Vyote ulivyo navyo, vyote unavyovihangaikia, vyote unavyovitafuta nje na Bwana ni temporary. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu cha kudumu. Hakuna. Hata ujipigane kabisa, nataka nijenge ghorofa 10, sawa, lakini ni temporary tu, sio kitu cha kudumu. Vizuri kuyafanya hayo, lakini fanya huku bila kumkosea Mungu. Fanya huku kimpendeza Mungu. Fanya huku kitimiza agano lako. Fanya hivi ukiwa mnyenyekevu. Fanya hivi ukitembea na hukumu za Mungu. Fanya hivyo ukitembea na neno lake. Fanya hivyo ukitembea na sheria za Bwana, ili usije ukafanya kinyume naye. Hayo unayofanya yatakuwa ni hasara.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema mtafuteni enyi wanyenyekevu wa dunia, enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mwanafunzi huwa anajitahidi. Eh? Unajua lengo lake nini? Lengo lake ni kufaulu. Lakini katika kujitahidi na mwenzako anajitahidi, na mwenzako anajitahidi. Na ndio maana unakuta marks zinapishana. Lakini wote mnaandika. Haleluya.
Amen.
Wote mnasoma vitabu. Wote mnatazama ubaoni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku ya kufanya mtihani, haleluya, mnapishana matokeo. Kwa nini mnapishana? Kwa sababu uelewa wa hayo masomo kila mmoja ana uelewa tofauti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuna imani moja sawa, tuna Mungu mmoja sawa, tuna ubatizo mmoja sawa, tuna roho moja sawa, tuna jina moja sawa, tuna tumaini moja sawa, tuna kanisa moja sawa, lakini namna ya kutembea katika hayo kila moja ni tofauti. Wewe unatembeaje? Haleluya. Wewe unatembeaje? Kwa sababu ipo hasira hapa ambayo Bwana ataukasirikia ulimwengu, yaani wote tutaingia kwenye hukumu. Wote tutapita kwenye hukumu. Na maandiko yanatuambia hukumu katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 inakwambia hukumu itaanza katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni kanisa, ni jamii waaminio, kusanyiko la watu wa Bwana, ndio inaitwa nyumba ya Mungu. Kama hivi sasa hivi tulipo hapa, hili kusanyiko hapa ndio nyumba ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na maandiko yanasema hiyo nyumba ya Mungu ndiyo sisi. Sisi watu walioamini ndiyo nyumba ya Mungu, ndiyo makao ya Roho wa Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Twende Isaya sura ya Isaya 45. Isaya 45. Mstari wa 19. Isaya sura ya 45. Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza. Sikuwaambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure. Maana yake kwamba hivi haumtafuti Mungu bure. Yaani ni kama vile hutapata kitu. Ni kama vile hutakuwa na faida. Ni kama vile unapoteza wakati. Kumtafuta Bwana upotezi wakati. Kumtafuta Bwana sio bure. Kumtafuta Bwana kuna faida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unavyotafuta elimu, kama unatafuta elimu, huna manufaa ya kuja kunufaika, ndio maana huwezi kufanya bidii. Ndio maana huwezi kufanya juhudi. Kama unatafuta kazi, halafu ni kwamba huna malengo ya kunufaika.
Na kazi hiyo, ndio maana unakuwa mvivu, ndio huwezi kuijali, huwezi kuthamini, na ndio maana hata wakisema nitakufukuza unasema ah, kwani kazi hii ziko nyingi. Wanakuambia utamu wa kazi uwe nje ya kazi, ndio unaujua utamu wa kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninyi mliokuwa umeolewa, utamu wa mume, utamu wa mke, siku akikuacha ndio utajua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Sikiliza bwana, utamu wa nyumba yako siku utakapolala nje ndio utajua kuna umuhimu wa nyumba. Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba anasema sikwambia litafuteni bure. Hakuna kazi isiyokuwa na ujira, isiyokuwa na malipo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu angalieni mahali hapa. Angalieni kabla hatujaendelea hapo. Angalieni mahali hapa. Angalieni Mathayo. Angalieni Mathayo. Rudi kwenye Mathayo. Angalieni Mathayo. Mathayo 24. Mathayo 24. Mathayo, Mathayo, Mathayo. Hapana, Mathayo 25. 25, 25. Mstari wa 31 unasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake, yaani hiyo siku ya kuja kuhukumu. Sasa Yesu atarudi, anakuja si kama yule waliomzoea mwana wa Mariamu, anakuja katika utukufu wake kama Bwana, kama Mungu wa hukumu. Sasa watu wote ndio watakapoona utukufu wa Yesu kuwa ni nani. Leo watu si wanacheka cheka? Leo watu si wanaona Yesu kuwa ni kitu cha ovyo ovyo? Leo watu si wanaweza kumsema Yesu vyovyote vile? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ipo siku watu wataona utukufu wake. Ndipo watakaposema tungejua. Maandiko yanasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Wewe pambanua wewe mbuzi, mbuzi, mbuzi na kondoo. Haleluya. Yaani chukua tabia za mbuzi weka kwa mwanadamu, alafu chukua tabia za kondoo weka kwa nani? Alafu walinganishe watu wawili hao. Yaani mwanadamu mmoja anaitwa mbuzi na mwanadamu mmoja anaitwa kondoo. Sasa angalia tabia za mbuzi, alafu ndio ziweke kwa yule mwanadamu mmoja anaitwa mbuzi. Haleluya.
Amen.
Alafu chukua tabia za kondoo, alafu weka ndani ya mwanadamu mmoja aitwa kondoo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ina maana tulipo hata hapa, hapa kuna mbuzi na hapa kuna nini? Ndivyo tulivyo. Muulize jirani yako, wewe ni mbuzi ni kondoo? Tunajua mbuzi. Mbuzi ni mtukutu. Ukimfunga hapa, kama inaisha pale, atavuta tu mguu, atavuta tu mguu, atavuta tu mpaka kamba inaingia kwenye mguu, mpaka inamkata. Pale nyumbani, nyinyi mliofika pale nyumbani, kwenye nyumba hii ya jamaa wanaita Mkinga pale, ile nyumba nzuri pale barabarani, kabla hujafika kule kwangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pale kuna tabia watu wanafunga mbuzi. Siku nimepita nikakumbuka maneno haya. Yule mbuzi amefungwa kwenye nyasi, kamba yake ni ndefu, ale nyasi. Yaani ameacha nyasi kwa sababu pembeni ya ule ya ukuta wameweka kisengenge fulani hivi cha kuzuia watu wasikanyage upeno wake, ambapo ni ya chuma. Yaani yule mbuzi ameacha zile nyasi kule, Amejipenyeza kwenye ile chuma, amejiviringisha, sasa amebaki pale na nyasi wala hali. Haleluya. Na ndivyo tulivyo, wanamkuta mtu anaacha kanisa, anaacha neno la Mungu, anaacha mafundisho, anaacha ibada, anakwenda kukaa mahali hapana hata chochote, yaani kupiga umbea tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe ni mbuzi, yaani utukutu wako hauna maana, hauleti faida. Umeokolewa uyafanye mapenzi ya Mungu.
Amen.
Hukuokolewa wewe uwe tu mtu wa kuzurura zurura tu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mbuzi, kwa nini mbuzi anafungwa kamba na kwa nini kondoo afungwi kamba? Eh? Mbuzi asipofungwa kamba ukimwachia harudi nyumbani, harudi. Na ukienda kumfuatilia harudi, atarudi kwa viboko, ataingia nyumbani mgongo umechakaa. Na baadhi yenu ndio mnataka muwe hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mbuzi ni jeuri, kondoo ni mnyenyekevu. Sasa kanisa tumepandikizwa roho ya kondoo ili tuwe wanyenyekevu. Usipokuwa mnyenyekevu utakuwa mbuzi, viboko kila leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Sasa maneno haya Bwana Yesu anasema mstari wa 33, akawaweka kondoo mkono wake wa kuume. Mkono wa kuume ni mkono wa baraka. Haleluya, si ndio?
Amen. Amen.
Si ndio?
Amen.
Mwenzako hivi mtu akikusalimia njoo huyu. Haya, tusalimiane. Tusalimiane. Unaona? Eh? Hivi mtu akikusalimia anakupa mkono kushoto? Anakupa mkono wa kuume unamaanisha nini? Heri, baraka, amani, heshima, utukufu, furaha. Haleluya.
Amen.
Lakini mkono wa kushoto unaonyesha aibu, dhaifu, unyonge, dharau. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hivi wale ambao watakaokuwa mkono wa kuume ndio waliopata neema, waliopendezwa naye. Lakini huyu mtu alifanyaje vizuri? Huyu kondoo alifanyaje vizuri? Huyu kondoo alipataje neema? Kwa sababu alikuwa anajikusanyisha mbele za Bwana. Alikuwa anasogea kwenye kusanyiko la Mungu. Alikuwa na masikio ya kufanyaje? Alikuwa ni mtu mwenye kubadilika. Alikuwa ni mtu mwenye kutubu. Alikuwa ni mtu anayeonyeka. Alikuwa ni mtu anayepondeka. Alikuwa ni mtu ambaye hakasiriki akionywa. Alikuwa ni mtu haachi ibada akikemewa. Anarudi tena kumtafuta Bwana. Anarudi tena kumtafuta Bwana. Anakuja nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Ni mtu ambaye ameweka hofu ya Mungu. Amekubali apate aibu katika dunia, lakini asipate aibu mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tulipoamini wakati huo, mimi nilipoamini wakati huo, nilibeba. Yaani unapookoka lazima uwe na kifua. Ninyi vijana mnapookoka lazima uwe na kifua. Vijana wenzenu watawabeza, ndugu zenu watawadhihaki, wa upande wa pili watasema vibaya, lakini wewe maanisha hakuna mwingine Mwokozi, hapana mwingine atakayesimama atakayeponya maisha yako ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye mhukumu wa ulimwengu. Biblia inasema Mathayo pale 25, mataifa yote yatakusanyika mbele zake, yeye akiwa katika kiti cha hukumu cha utukufu, kama Mungu mkuu, kama Mungu mwamuzi, Kama Mungu mwenye enzi anahukumu mataifa wote leo, wanaomkataa, wanaomkubali, wanaomdhihaki, wanaomtukana, wanaomsema vibaya, siku hiyo ndio watakapoona utukufu wa Yesu. Hata wewe uliookolewa leo lazima uanze kuuona utukufu wa Yesu leo. Usingojee siku hiyo. Siku hiyo ni ya mataifa, siku hiyo ni ya wapagani, siku hiyo ni wale ambao sio mjua, siku hiyo ni Wabuza, siku hiyo ni ya Wahindu. Sio kwa wewe Mkristo. Maana wewe kwa Yesu si kama ule wimbo unaosema namshangaa Bwana Yesu. Sisi hatumshangaa Yesu, ndio watamshangaa wao. Maana maandiko yanasema mataifa ndio wanaoshangaa, ndio watakaomshangaa. Ala, kumbe ndio yeye jamani. Sisi sio kumshangaa Yesu, tunajua Yesu ndio mhukumu. Haleluya.
Amen.
Niyo Yesu na maandiko yanasema Warumi, Kristo akiwa upande we, Kristo akiwa nani atakayekuwa juu yetu? Nani?
Hakuna.
Mnajua kwa sababu gani? Kristo ni mwisho wa sheria.
Amen.
Warumi 14. Kristo ni mwisho wa sheria ili kila mwaminie apate kuhesabiwa haki. Hakuna haki bila kumwamini Yesu. Haleluya. Watu wote ambao hawajamwamini Yesu hakuna haki. Hata wafanye ibada za kupindukia. Biblia inasema hata ukiwa na hata kama ukijitoa uungue moto. Kuna watu leo wanajitoa muhanga, wanajitoa kujilipua, wakidhani kufanya hivyo ni kumpa Mungu ibada. Wewe ni bure hiyo. Bila kuwa ndani ya Yesu ni bure. Bila kumpokea Yesu ni bure. Haki ipo kwa Yesu. Haki ipo kwa Yesu. Imani ya haki ipo kwa Yesu. Ibada ya kweli ipo kwa Yesu. Wokovu wa kweli upo kwa Yesu. Mungu wa kweli yupo kwa Yesu. Hayupo kwingine. Huko kwingine kote ni kujilisha upepo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Mwambie jirani yako, ondoa roho ya mbuzi. Chukua roho ya kondoo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kondoo anaishi muda mrefu kuliko mbuzi. Kawatazame hao wanyama wawili, kati ya kondoo na mbuzi, nani ana afya? Nani katumbo kamebonyea? Nani kamgongo kameinuka juu? Nani miguu viko vyembamba? Ni mbuzi. Haleluya. Haleluya. Angalia mkia wa mbuzi. Angalia mkia wa kondoo. Ni mkia wa kondoo ni zito. Linatembea, lakini kama mkia wa mbuzi kanafanya hivi, kanafanya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Toka kwenye tabia ya mbuzi. Bwana atakubagua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa tulipo Bwana Yesu anajua hapa mbuzi ni nani. Hapa anajua hapa kondoo ni nani. Anajua. Kwani wewe utamfundisha? Unaweza kuvaa suti, unaweza kuvaa vizuri, lakini Yesu anajua moyo wako wewe ni wa kimbuzi. Mbuzi anasikia. Hata mwenyewe, hata mfundisheje, hata mwelekezeje. Ah, huyu mchungaji mambo yake hapa. Tunakufundisha utakatifu. Ah, mambo yake hapa. Siku utakuwa kwenye kundi la mbuzi. Haleluya. Jikusanyeni mahali ambapo usipokusanyika hutapata elimu ya Kristo. Usipokusanyika hutapata maneno ya uzima, maneno yatakayogeuza moyo wako, maneno yatakayofanya mapinduzi kwenye maisha yako. Utabaki gumegume lile lile na kuvunja gumegume mpaka uje na nyundo la kilo 50. Sasa ukinyanyua nyundo kilo 50 mara moja, mara mbili, na wewe mwenyewe umechoka. Ndio maana wengine wanachosha huduma, wanachosha watumishi wa Mungu, wanachosha mchungaji.
Madhabahu yanachosha kanisa. Hatutaki uwe ndani ya kanisa unalichosha kanisa, unaichosha huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Usifanye mchungaji wewe ufikiria kwa nini mimi juzi usiku nyinyi mmelala, lakini mimi juzi usiku nalihubiri kanisa. Na hayo Sefania sura ya 2 ndio nilipokuwa nafundisha hapo. Zipo roho hapa zipendi kukusanyika.
Kweli. Amina.
Hazipendi.
Amina.
Zimeona ibada ni kitu temporary tu. Anaona mambo ya Mungu ni dharura. Fanya hivyo iwe dharura, na Bwana na yeye atakufanyia dharura. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amesema jikusanyeni enyi taifa lisilo na haya, huenda mtafuteni Bwana, tafuteni haki, huenda mkafichwa katika hasira ya Bwana. Na ndio maana Mathayo 24, 25 mstari wa 33 nasema atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urisini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapo mjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena ulipokuwa mgonjwa au kifungoni tukakujia? Naye mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mojawapo wadogo, mojawapo hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Ukiwa mbuzi, mbuzi hana huruma. Ukiwa mbuzi hamtahurumiana. Ukiwa mbuzi hamtasaidiana. Ukiwa mbuzi hamtajengana. Ukiwa mbuzi mtauana. Ukikusanyika pamoja ni kuuma watu. Kukusanyika pamoja sio kujengana, sio kutiana moyo, ni kuharibiana. Pale kanisani, fulani, pale kanisani, yule, Yaani unawajengea watu ujinga.
Kweli.
Alafu wote mnakuwa wajinga. Mnakuja kanisani mmekuwa mbuzi wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna kitu kibaya ukimwangusha mpendo wa Kristo. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Ukimwangusha mpendo wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Amen.
Mtu wa Mungu anatakiwa kumjenga kwa gharama yoyote. Sio wewe ukimshuhudia ndio unamkumbatia wewe anakuwa wa kwako. Sio wa kwako huyo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu walikuwepo hapa na tabia ya kusema, namshuhudia Mungu katika nyumba yetu ametupa mchungaji, ametupa nani? Sikiliza wewe nikwambie, mshirika hana neno la kumwambia mshirika mwenzie kwamba yeye ni mwanae wa kiroho. Mimi mchungaji ndio na mamlaka hayo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani nyumbani ukipewa mtoto kulea atakuwa mtoto wako? Bado baba aliyemzaa ndio mwanae. Wewe unabaki ni mtoto kama yeye. Sawa?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiwe mbuzi. Mwambie jirani yako usiwe mbuzi.
Usiwe mbuzi.
Sasa turudi kwenye Isaya. Isaya 20 45. Isaya 19 narudia, tunakuja 20. Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza. Sikuwaambia wazao wa Yakobo nitafuteni bure. Mimi Bwana nasema haki na nena mambo ya adili.
Jikusanyeni mje. Unaona? Jikusanyeni mje. Maana yake kwamba hivi, kuna mahali Waisraeli walisema hivi, kwani tunapata nini? Kuna mahali Waisraeli walisema, tulipokuwa tunaabudu miungu wa mataifa, tulikuwa tunakula, tulikuwa tunalala vizuri, tulikuwa tunafanya vizuri, lakini toka tukuabudu wewe. Kwa nini? Kwa nini mataifa yanaweza kusema hivi? Ni hivi, mataifa hana sheria. Amen.
Amen.
Mataifa hana kizuizi. Mataifa hana hukumu. Mataifa kwake yote ni nini? Ni sawa sawa. Lakini ukiokoka, Bwana Yesu apewe sifa, unapewa masharti.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa Waisraeli hawakutaka kudumu katika masharti ya Mungu wao. Kumbuka Mungu ni mtakatifu. Nia yake sisi tuwe watakatifu. Ndio nia yake. Sasa utakatifu lazima ufuate haki. Utakatifu lazima utii sheria za Mungu. Utakatifu lazima usichukie dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si hata sasa hivi hapa ukiacha wokovu, leo tunakuona hivi unavyovaa kwa sababu una ile sheria ya wokovu ndani yako. Ngoja uache wokovu, kesho tutakuona umevaa hovyo hovyo. Kesho tutakuona hata aibu huna. Kesho tutakuona unafanya vitu ambavyo havikustahili wewe ufanye. Kwa nini? Sababu upo huru. Sasa Yesu hakutuokoa sisi tuwe huru, tufanye tunavyotaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ipo faida. Ijapo leo mwili wako unabanwa, ndio maana njia nyembamba. Ijapo kwa leo mwili wako unafinywa. Haleluya.
Amen.
Lakini ipo siku utashangilia. Ipo siku utafurahi. Ipo siku utasema namshukuru Mungu na watumishi wake walionifundisha toka kule duniani. Haleluya.
Amen.
Ipo siku yule tajiri katika Luka sura 16 alisema kwamba Ibrahim mtume Lazaro aende kwa ndugu zangu kule akawaambie watubu, maana katika nyumba ya baba yangu na ndugu zangu watano. Akawaambie watubu wasije mahali hapa nilipo mimi, mahali pa mateso, mahali ambapo ninaumizwa. Ndiyo maana mambo ambayo Mungu anayasema siyo hadithi, sio kitu ni bure kinapita. Haleluya.
Amen.
Alipowaambia ataleta gharika, si waliona hadithi? Si ndio?
Amina.
Ilitokea haikutokea?
Ilitokea.
Alipowaambia Sodoma na Gomora ataitekeleza kwa moto, si waliona hadithi?
Ndio.
Si ndio? Kwa sababu tangu ili moto unatoka mbinguni. Moto si unakuwa hapa duniani? Sasa moto unatoka mbinguni? Ah, hakuna hiyo wewe. Huo ni uongo tu. Mungu si mwanadamu atakasema huo.
Uongo.
Anayesema ni kweli. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiyo maana kwa nini walimwona Nuhu ni mwongo katika mvua? Kisoma maneno ya Mungu anasema tangu mwanzo hakukuwepo na mvua. Watu walikuwa wanaishi kwa umande, kwa ukungu. Kulikuwa hakuna mvua inayofanyaje? Kwa nini kulikuwa hakuna mvua? Kwa sababu uoto wa asili wa nchi ulikuwa umeshonana. Kwa hiyo ardhi ilikuwa inafyonza nini? Mimea ilikuwa inafyonza ardhi yenye umajimaji. Kwa hiyo sasa mimea yote, manyasi yalijaa umajimaji. Kwa hiyo ukungu. Haleluya.
Amen.
Sasa Bwana akamwambia itanyesha mvua. Wakasema huyu ni mwongo. Ndio maana mvua ilianzaje? Vitone vile vya chenga chenga kama vya sukari ambavyo haviumizi. Si ukipita kwenye mvua ambayo lasha lasha ile yenye vichenga chenga kama vya sukari, si ndio? Unaweza kusafiri nayo, unaweza ukalima, unaweza ukafanya vyovyote.
Maana hata kama yaani kulowana chukua muda, upepo mkali ukipita umekauka. Alianza hivyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wameimba wimbo hapa. Taifa kwa mataifa nafanyaje? Si ndio yameanza? Kwani kuna mambo ambayo Yesu aliyasema hayajafanyika. Lakini wanasemaje wenye dhambi? Mbona tangu hapo, mbona mambo yamekaa vile vile? Hajui kwamba Mungu amemwacha vile apate kufanyaje? Apate kutubu. Hajui hicho. Ile mvua ikaja hivyo hivyo, rasha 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 rasha, ikaongezeka vitone, ikaongezeka vitone, ikaongezeka vitone, ikaongezeka, ikawa kubwa, ikawa nyingi. Au ndio kile tu wanasema Nuhu. Lakini wakati huo Mungu ameshamuingiza Nuhu wake mapema kwenye nini? Na safina ya leo ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ni ubatizo pia unaookoa ninyi siku hizi.
Amen.
Hata wewe umeshabatizwa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Umebatizwa kwa jina Haleluya.
La Yesu. Amen.
Umebatizwa kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Na Yesu anasemaje? Wakusanyikapo watu wawili au watatu kwa jina na mimi nipo, wewe unakusanyika. Jumapili yenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jumatano hauji. Ijumaa hauji. Na ibada zingine za katikati kama za mikesha hauji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Jumapili hauji. Inapita Jumatano, inapita Ijumaa, inapita Jumapili, inapita Jumatano, inapita Ijumaa, inapita Jumapili, wiki mbili hiyo, inapita Jumatano, inapita Ijumaa, inapita Jumapili, wiki ya tatu, inapita Jumatano, inapita Ijumaa, inapita Jumapili, wiki ya nne. Haleluya.
Amen.
Inapita inapita mpaka inafika miezi miwili. Hivi ukweli siku zote hizi ndio wewe unajifanya unatafuta hela? Yaani siku zote serikali ndio imekubana hata Jumapili ufanye kazi tu. Sheria za nchi hazijaruhusu kufanya kazi Jumapili. Haipo sheria hiyo. Mikataba yote ya ajira hamna kufanya kazi Jumapili. Hata mikataba yote ya sekta binafsi zile private, hakuna mkataba ukiajiriwa unafanya kazi Jumapili. Kufanya kazi mwisho wa Ijumaa na ikizidi sana Jumamosi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jumapili ni holiday. Ni siku nafanya kazi kwa overtime. Sasa overtime kwa wewe sasa, kwa mtu unayemcha Mungu, hujakusanyika Jumatano, hujakusanyika Ijumaa, Jumapili utahesabia overtime?
Hapana.
Utahesabia overtime? Mtu anayempa Mungu ibada anasema hapana, siwezi kukaa wiki nzima bila kumcha Mungu wangu. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unapuuza haya mambo kama ni kitu cha kawaida. Sikiliza ngoja nikwambie, yeye anakufuatilia hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Na pia bahati nzuri anaandika. Mimi nikikusahau kukuorodhesha kwenye mahudhurio, lakini Bwana asahau.
Amen.
Anakuandika.
Amen.
Sasa siku na wewe kwenye ule msafara ule wa watu ambao wanakwenda mbele za Bwana, na wewe unasema sijui, na wewe maana unajiamini, mimi ni kondoo Bwana. Upo kwenye ule msafara, fumba na kufumbua, wewe kaa kwenye kundi la mbuzi. Alafu utamwangalia Bwana, alafu unageuka unaongea na upende wenzio. Hata uangalie huyu kwenye kundi la mbuzi. Haleluya. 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 Na mara baada ya hapo uso wako unaanza kukunja na raha inatoweka. Wapendwa, mambo ya Mungu si ya kuyachezea.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo ya Mungu sio ya kuyachezea. Usijione leo wewe ni mjanja. Usijione wewe leo unajua. Unajua kwa sababu kuna pumzi ya Mungu ndani yako. Usione hao unayoyafanya ni kwa sababu uzima wa Mungu amekuachilia. Anasema jikusanyeni mje, enyi mataifa mliookoka, si ndio?
Amen.
Inasema 20, Isaya 45:20, jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Achana na hao. Haleluya.
Amen.
Unajua, unapoacha ukweli unaenda kwenye majumba ya ibada ya wanaabudu sanamu, alafu najizani na wewe unaabudu, kumbe ulishaachwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukishaiacha kweli unaenda kuunganika na uongo. Anasema jikusanyeni mje, enyi mataifa mliookoka. Sisi sio mataifa, sisi tumeokoka.
Amina.
Anasema jikusanyeni mje wapi?
Mje.
Jikusanyeni mje wapi? Haleluya.
Amen.
Ni mahali pale ambapo sisi tuna agano la kujihuzunisha mbele za Bwana.
Amen.
Hapo. Kwa nini mje? Anataka aseme na nyinyi. Kwa nini mje? Anataka kuwafundisha. Kwa nini mje? Anataka kuwajenga. Kwa nini mje? Anataka kuwatakasa. Kwa nini mje? Anataka kuwapa ufahamu. Kwa nini mje? Mfundishe mjue. Kwa nini mje? Ili muwe tofauti kati ya wale wanaoabudu sanamu. Haleluya.
Amen.
Muwe tofauti na wale waombao wafu. Muje muwe tofauti na wale wanaotumainia waganga. Muwe tofauti na wale wanaotumainia hirizi. Muwe tofauti na wale wasiomjua Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo faida ya wewe kuja kanisani na kutoka, kwamba leo hakika hakika leo nimesikia, hakika leo nimefundishwa, hakika leo nimepokea, hakika leo.
Amen.
Kwa haya yote ni kwa ajili ya maisha yako. Haya niliyoyafundisha kwani hayamo kwenu? Si yapo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema mje. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu twende Ebrania. Turudi kwenye Agano Jipya. Turudi kwenye Agano Jipya. Fungua Agano Jipya, Ebrania sura ya 10. Ebrania, Agano Jipya sura ya 10. Agano Jipya sura ya 10 ya Ebrania mstari wa 25. Inasema, umeiona? Anzia sasa 23, shuka pale chini. 23. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Yaani kama umeungama, umekiri nataka kuokoka, umekiri leo namgeukia Bwana, umekiri mimi nilikuwa mwenye dhambi, umekiri kwamba sasa nataka kuishi maisha ya haki. Sasa hilo ungamo hilo ulilokiri lisigeuke.
Na ili isigeuke, lazima udumu kwenye mafundisho. Haleluya.
Amen.
24 inasema tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. 25 wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Isaya kule amesema jikusanyeni mje nyie mataifa mliookoka, mje pamoja. Huko anasema tusiache kukusanyika pamoja, na Yesu anasema wakusanyikapo watu wawili ama watatu kwa jina langu, nitalijenga kanisa langu. Kanisa ni kusanyiko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kutoka sura ya 25. Kutoka sura ya 25. Kutoka sura ya 25 mstari wa 8. Hapa Bwana anatoa maagizo kwa wana wa Israeli wamjengee Bwana patakatifu. Wamjengee patakatifu, mahali ambapo atakapokutana na watu wake. Kutoka 25:8 panasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyovifanya. Maskani maana yake ni makazi, nyumba ya Bwana, mahali ambapo Bwana atakaa akutane na watu wake. Leo tunaita kanisa, ndio nyumba hii hapa, hii hapa ndio maskani ya Bwana hii. Amen.
Amen.
Hii nyumba hii ndio maskani ya Bwana. Hapa tulipo ndio patakatifu pa Bwana, ambapo watu wa Bwana wanamkusanyikia. Amen.
Amen.
Na nakuuliza swali, kama Bwana aliwaambia Waisraeli wamjengee patakatifu mahali ambapo atakapokaa kati yao, hivi hiyo nyumba kama watu hawaingii, pana maana hapo?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii nyumba tumeijenga kwa ajili ya nini? Nani anayeingia hapa? Si wewe uliyeamini?
Amen.
Kwa nini ulichukua fedha? Kwa nini ulipoteza gharama zako? Sababu ni kwamba hivi, ili uingie hapa, ukae hapa, ili ukutane na Bwana, usikilize, umtafute Bwana, umwombe Bwana mahali hapa. Kama hauji, kulikuwa kuna maana ya kupajenga? Ulimjengea ili aingie nani? Ulimjengea ili uingie mwenyewe. Kwani ukijenga nyumba unataka akae nani? Eh? Ukijenga nyumba unataka akae nani? Thamani ya nyumba ni yule anayekaa aliyefanyaje? Lakini akija kukaa mtu asiyejenga, hakuna thamani ya nyumba. Anakaa bure tu pale, kwani yeye ana gharama yoyote pale? Si ndio?
Amen.
Yaani hata wakuona kaa kwenye nyumba nzuri hawakupi heshima. Wakijua unakaa nyumba basi ya kwako, hawakupi heshima. Ndio maana nyumba anaichafua, si kwa sababu hajajenga. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Na Biblia inasemaje? Ninyi ndio hekalu la nani?
Bwana.
Eh? Ninyi ndio hekalu. Mtu akiliharibu, mtu akiliharibu, mtu akiliharibu, na Mungu atafanyaje? Je, wewe umeokolewa kwa ajili ya kuharibu mambo ya Mungu? Wewe umeokolewa kwa ajili ya kuyachafua mambo ya Mungu?
Hapana.
Wewe umeokolewa kwa ajili ya kuyadharau mambo ya Mungu?
Hapana.
Wewe umeokolewa ili mambo ya Mungu yainue.
Amen.
Umeokolewa ili mambo ya Mungu yapate sifa.
Amen.
Umeokolewa ili mambo ya Mungu yaweze kupata heshima. Usipoyapa heshima wewe, usipoyapa sifa wewe, nani atayasifu? Nani atayaheshimu? Nani atayatukuza? Nani atayainua? Nani atayapenda? Nani atayafurahia kama wewe huyafurahii? Haleluya.
Amen.
Ndivyo. Ndio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kipindi kile watu wanasema, Mahali penyewe pale tunanyeshewa na mvua. Mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Leo unanyeshewa mvua.
Amen.
Eh?
Tunyeshewi.
Mungu amekupa heshima, amekujengea mpaka taarifa uko nje ili usipate matope hapa. Ni utukufu wake, lakini bado huoni utukufu wa Mungu, huoni heshima ya Mungu. Hivi sasa atakupenda wewe?
Hakupendi.
Halafu unakuja kanisani unalala.
Ndio.
Unakuja kanisani unalala. Mwambie jirani yako unalala. Umekuja kulala hapa?
Kuja kulala.
Mfunike blanketi usoni kule. Chukua kitambaa chako, ukimwona mtu amelala, chukua kitambaa mfunikie kule usoni. Sawa eh?
Ndio.
Ukimwona jirani yako amelala eh? Chukua kitambaa pole pole, nenda pale usoni kwake fanyaje?
Funike.
Mfunike. Alafu moyoni mwambie hivi, pokea usingizi mzito sana. Ili alale, si tukitoka hapa ashtukie mlango umefungwa, ajikute yuko ndani. Nakuja kulala. Wewe utamani kusikiliza mafundisho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Mungu anapenda tukusanyike tuje. Hili ndio darasa lako. Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie. Mhubiri nasema hakuna mtu anayeshiba fedha. Mwanadamu hatosheki. Fanya kazi. Mimi najua hapa ni mjini. Si kwamba nafundisha kama sijui. Mimi najua hapa ni mjini. Mara nyingi kweli siku za katikati nafasi ya watu kuja kanisani huwa ni ndogo kulingana na majukumu. Lakini kwa mtu anayetembea na Mungu moyoni, akipata nafasi, akipata mwanya anafanyaje? Anautumia. Yaani yeye, sikiliza, mtu wa Mungu anaishi hivi. Anaishi kwamba hivi, ni kweli kwamba Jumatano kuna ibada, kwa sababu nafanya kazi nashindwa kwenda, Ijumaa ndio nashindwa kwenda, lakini anatembea na ibada moyoni, akipata mpenyo kwamba ana nafasi anachomoka kwenda kwenye ibada Jumatano. Yaani haikalii ipite. Huyu ndio mtu ambaye Mungu anasema huenda utafichwa. Wewe utafichwa. Wewe utafichwa. Yaani hapuuzii mambo. Yaani anatembea na ibada ya nani? Yaani hatembei gizani. Anatembea na ibada moyoni. Anatembea na hukumu za Mungu moyoni. Anatembea na sheria za Bwana moyoni. Anatembea na kanuni za Bwana moyoni. Bwana Yesu apewe sifa. Tena huwa anaomba, Mungu, naomba na mimi leo au wiki hii Bwana, angalau bosi wangu anipunguzie hata kazi, nipate na angalau niende kwenye ibada leo. Maana nina Jumatano 6 sijaenda. Huyu mtu wa Mungu huwa anaongea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani mtu wa Mungu unakuta siku ya usiku ya Jumamosi, kuamkia Jumapili au Jumapili asubuhi akipigiwa simu, njoo kazini. Mtu wa Mungu anaweza kurarua hata nguo. Yaani mimi nenda kazini tena, baada ya kwenda kazini. Mungu nataka nikuone hii kazi sasa, Bwana nipatie nafasi nyingine. Yaani anaumia moyoni. Moyoni anachukia. Akiwa hivyo Bwana atashughulika na wale jamaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Lazima wewe uonyeshe kwamba una shauku na Bwana.
Amina.
Mungu atasema na watesi wako. Mbona Daniel alikuwa anafanya kazi kwa wapagani? Eh?
Amen.
Alikuwa anafanya kazi kwa wapagani Daniel? Kwa watu wale wa Babeli. Sawa? Lakini moyoni mwake hakuacha ibada ya Mungu wake. Amen.
Amen.
Na mfalme, yani rais wa nchi, alijua kanuni ya Daniel kwamba ni mcha Mungu. Amen.
Amen.
Bali twende kwa Yusufu. Alipouzwa kwa Potifa. Si ndio?
Amen.
Potifa alipomnunua yule mkuu wa gereza. Alipomnunua akaona Kuna mabadiliko nyumbani mwake baada ya Yusufu kufanyaje?
Ingia.
Kuingia. Sawa? Akaanza kumfuatilia Yusufu kwa siri. Akaanza kumfuatilia Yusufu kwa siri, amjue huyu Yusufu ni mtu wa aina gani. Ukumbuke amekuja kuuzwa kwake kama mtumwa. Sawa? Sio mtu wa heshima. Ni kama mtumwa. Yaani mtu ambaye asiye thamani, asiye utu. Sasa akasema huyu mtu mbona toka amekuja huyu mtu, mbona pana mabadiliko? Kuna nini? Akaanza kumfuatilia Yusufu, kumfuatilia Yusufu, kumfuatilia, akaja kugundua Yusufu anafanya ibada. Akagundua Yusufu anamuomba Mungu. Ndio maana akasema ya kwamba mafanikio haya kwa sababu mtu huyu anamcha Bwana. Ndio maana akawa mbaraka wa Bwana katika nyumba ya Potifa. Sikiliza nikwambie, kama wewe ni mwaminifu kwa Mungu wako, hakika ukweli ndio huu. Kama kweli wewe unampendeza Mungu wako na Mungu wako anakuwa mwaminifu na wewe katika kila mahali unapoenda.
Amina.
Haijalishi utafanya kazi kwa wapagani, utafanya kazi kwa masingasinga, utafanya kazi kwa mabuza, lakini kama wewe unamcha Mungu wako vizuri, watu wa nyumba hii wataziona neema za Bwana.
Amina.
Na wakishagundua, wakikujua wewe vilivyo, Bwana Yesu apewe sifa, watakuganda sana, hawatapenda uache kazi.
Amen.
Tena wakati mwingine kama unamjua Mungu wako vizuri na wewe ni mwaminifu vizuri, linga. Siku moja sema mimi kazi naacha, alafu sikia watakavyokuambia. Sema mimi kazi na yaani watakuita. Kwa nini? Kwa nini? Kwani tumekufanyaje? Umeona jambo gani? Unaona hiyo?
Amina.
Yaani na wewe unataka kujionyesha kwamba hivi na mimi kumbe nakubalika ama la?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama hujiamini katika haya huwezi kusema. Ukisema unaacha kazi, atakwambia bora niende. Kwa sababu hawaoni faida yako pale. Lakini kama wanaona faida, kwanza hata wafanyakazi wenzako wataanza kukusanyikia. Kwa nini? Kwa nini ndugu? Kwani kuna jambo gani? Au umepata kazi nyingine? Unaona? Kumbe wewe unawatesti tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwe mtu upendwaye mbele za nani?
Za Bwana.
Ndiyo unatakiwa uishi hivi. Umekuja kanisani ili umpendeze Bwana.
Amen.
Umekuja kanisani uwe chombo kinachomfaa. Umekuja kanisani uwe mtu ambaye Mungu anajisikia kwako kwenye maisha yako hapa duniani.
Pointi mchungaji.
Hapa duniani. Ndiyo.
Amen.
Umekuja kanisani kijana, utunze ujana wako.
Kweli mchungaji.
Uje upate mke mwema.
Point.
Ukibinti, umekuja kanisani ili utunze ubinti wako. Uje kuwa mke mwema, uje upate mume mwema.
Pointi. Point.
Hata na wewe umekuja kanisani utakuwa changudoa.
Kweli.
Eh?
Sema mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia anasema mke mwema kutoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Hata kama huu mwema ndani ya kanisa, utapataje mume mwema wewe?
Huwezi.
Eh? Huyu mwema ndani ya kanisa afu nataka mwanaume mwema. Litakuja lile wanaume likorofi.
Kabisa.
Ukiwa mwema utapata mume Bwana Yesu apewe sifa.
Mwema. Amen.
Wakati mwingine mnachelewa hata kuolewa kwa sababu pengine bado Mungu hajaona wema wanaume wema kwenu kwa sababu ya wema wako.
Kweli. Hivyo hivyo.
Au wakati mwingine sio wema wako, anaona kwamba wewe unachanganya changanya.
Eh. Ni kweli kabisa. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Ukichanganya changanya, siku zinakwenda.
Yaani hivyo hivyo.
Siku zinakwenda. Siku zinakwenda. Unarudi kugusa, unarudi kugusa kule uliko kukataa, unarudi tena kugusa, ndio siku zinakwenda hiyo.
Amen.
Alafu na wewe sasa kwenye siku ya parapanda inalia, na wewe kwenye baragumu, na wewe kwenye mstari. Bwana Yesu anasema wewe njoo. Zamu yako ikifika pale, mkono kushoto. Mbuzi wewe. Ina maana mimi ni mbuzi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa tulipo. Hapa tulipo. Hapa tulipo. Huruma ya Mungu inafanya. Huruma. Huruma.
Hapa tupo kwenye huruma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hapa tupo kwenye huruma. Funike yote kabisa mpaka miguuni kabisa. Mwingine huyo hapa mletee, namuona huyo hapa. Mfunike kabisa, huyo mfunike kabisa. Nyosha mpaka kwenye miguu kabisa. Haleluya. Haleluya. Tunacheka leo kwa sababu tumo kwenye huruma za nani? Siku hiyo hamna nini? Hamna kucheka. Hamna kucheka. Siku hiyo hamna kucheka. Na bahati nzuri sasa, unapata mambo haya,
Mawili.
raha ya umilele na tabu ya umilele. Yaani maisha yako ya sasa hivi hapa unajiwekea aidha tabu ya milele au raha.
Ya milele.
Kwa hiyo mambo hayo yote mwenye maamuzi ni nani? Ni wewe. Ndio mwenye kuchagua. Chagua hivi leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako chagua hivi leo. Unataka unachagua tabu au raha? Twende mahali pengine. Twende